Wengine wakiitamani inawageuza na inawatoa katika imani.
Watoa. Amen.
Zaidi kinawindwa na pesa ni imani.
Ni imani. Amen.
Patilie ndugu mkono, mwambie kinawindwa na pesa ni imani. Wapendwa, Yesu kuwa duniani alisakia sana imani. Anasema kweli atawapa haki ndio, lakini je, wakati mwana wa Adamu atakuja ataikuta imani? Sasa kama iko nauliza vile, nini itapoteza imani? Pesa. Paulo anakuja anasema roho unena wasiwasi ya kwamba katika nyakati za mwisho watu wengine watajitenga na imani. Watajitenga hivi hivi,
Hapana.
watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Lakini nini itafanya wajitenge na imani? Pesa.
Kabisa.
Leo kwa gisi watu wako na wachungaji na Wakristo na wanaojiita waevangeliste, wakina baba wakina mama, akili yote inaendea pesa. Kwa nini Biblia inasema shina ya mabaya yote ni kupenda pesa? Sikiliza, pesa ndiyo roho mtakafujo wa shetani ndani ya watu.
Kabisa.
Wafaransa wanasema ni bon serviteur, mauvais maître.
Kabisa.
Pesa, pekunya. Kama hauna hayo, unasikia kama unagonjwa. Pesa. Sasa Paulo yeye anaambia Wakristo wa Efeso ni shina ya mabaya yote. Ili mtu aache imani inabidi umtege pesa. Wachungaji wengi wanaacha imani
Kabisa.
juu ya nini? Juu ya kupenda pesa. Wengine wanaingia mfrimaso, wengine wanaingia mubaekankari, wengine wanaingia mubarose croix, wengine wanaingia framaso. Iko mingi na madepartema framaso iko mingi. Sasa leo watu wako wanashuhudia Yesu kimidomo, lakini wameacha imani kwa sababu wengine waliitamani ikawageuza, ikawanyang'anya imani.
Kabisa. Amen.
Nini? Pesa. Na Wakristo wengi miongoni hata hapa unaona wanajaa leo Jumapili, wamenyang'anywa imani kwa sababu ya pesa. Bunyumba mingi inakufa juu ya wanaume hawana pesa. Makanisa mingi inavurugika na wazee kukimbia kanisa kutokuhudumia kondoo kwa sababu mchungaji hana pesa. Yaani ni shina ambayo shetani anajua hii ni shina nitapitia, na ndio maana Paulo anamwambia Timotheo katika 6:10, maana shina moja ya mabaya yote ni kupenda pesa. Ukisikia mtu alifanya msharati, alifanya msharati sababu ampe nini? Pesa. Mtu akiingia mumambo ya kusimu na anajiunga na Freemason ni sababu apate nini? Pesa. Hii madini ya SSC ilijiunga mu SSC kuingia mu ecumenisme, umoja wa kidini. Branch yake ni SSC. Mkubwa wa ile SSC mwenye anaisimamia nani? Papa. Juu ya nini walikubali? Pesa. Paulo aliona akasema ni shina moja ya mabaya yote ni kuipenda pesa. Wengine wakiitamani inawageuza na kuwatoa katika imani. Lakini wewe mtu wa Mungu, kimbia maneno haya. Fata utawa, imani, Na nini? Na mapendo na nini?
Pendo na upole, uvumilivu.
Na upole, uvumilivu.
Piga vita vizuri vya imani,
Piga vita vizuri vya imani.
na shika uzima wa milele ulioitiwa.
Mungu hakukuitia vitu viwili. Shikilia, na ndio leso yetu. Shika uzima wa milele ulioitiwa. Patilie ndugu mkono, mwambie Mungu hakukuita tu upate pesa. Hakukuita tu upate magari, tu upate manyumba. Lakini mahali fulani anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hivi vyote vingine vitazidishwa kwenu. Mungu yeye anakamata ni maaccessoire, lakini wewe unakamata ndio sasa vitu ya maana, ndio vitu vyenyewe unatia mbele kuliko kutia Mungu mbele. Sasa tutaenda polepole ili tuzame katika somo letu. Amen. Pesa ni mbaya, pesa ni nzuri. Kupata pesa ni mbaya, kupata pesa ni mzuri. Wangapi wanasema kupata pesa ni mbaya? Na ndio maana nilikwambia ni shida. Nani unaona tia kidole hivi? Mama moya anekalaka pale, yeye anasemaka ni sabuni ya roho. Yeye anaitaka sabuni ya roho. Yeye haitake sabuni ya mwili, lakini yeye anaitaka sabuni ya roho. Bwana aturumie sana. Sasa adui ya imani ni pesa. Utapewa pesa, utanyang'anywa imani. Sema amen. Unasema amen. Unasema kunyang'anya imani wakupe pesa. Ile ni sambla. Kuko mtu unaweza ambia huku musai $300 tu ya mtai tukuzie imani. Kwanza nani onaka? Sio akitaka iwe itabakia tu mumie, atakuwa sawa vile Esau. Bangapi wanasema niwapatie $300 nibebe imani yangu? Unafaa tu sambla tu watu biko wa mingi watakushinda. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sasa tuliitiwa juu ya uzima wa milele. Neno linasema mshike sana kupata uzima wa nini? Wa milele. Na kwa kupenda kupata uzima wa milele, elewa, chukia pesa. Yesu anasema hamwezi kutumikia Mungu na mali. Leta andiko. Kompyuta.
Luka sura 16 fungu lake la 13.
Ubarikiwe. Fungu lake la 13.
Hakuna mtumishi anaweza kutumikia bwana wawili, kwa sababu labda atamchukia huyu na kupenda yule mwingine, ama labda atashikamana na mmoja na atabeua yule wa pili.
Ubarikiwe. Atamchukia huyu na atapenda ule mwingine, na atabeua ule wa pili.
Hamwezi kutumikia Mungu na mali.
Ubarikiwe. Hamutaweza kutumikia Mungu na mali. Sema kwa amen. Ninaona sirika tu nasikia vile. Kwa nini Yesu anasema hamwezi kutumikia Mungu na mali? Utaelewa, usinielewe vibaya, lakini utaelewa katika uketo wa somo letu, njia ya kupata vitu kwa Mungu. Amen. Njia ya kupata vitu kwa Mungu ni ile njia tano zinaandikwa pale. Ndugu anaandika ile, lakini ni tano. Ya kwanza, kujua kwanza Mungu ni njia ya kwanza ya kupata vitu kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Jeremia chapitre 9 verset 23.
Yeremia 9:23.
Leta maneno.
Inashuhudia inasema hivi.
Inasema nini?
Bwana anasema hivi.
Anasema nini?
Mwenye akili asijisifu kwa sababu ya akili yake.
Leta.
Wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake.
Leta maneno.
Wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake.
Na wewe usijisifie juu uko na utajiri wako.
Lakini mwenye kujisifu ajisifu kwa maneno haya.
Maneno gani?
Ya kwamba ananifahamu mimi.
Haleluya.
Amina.
Hata hauna mali, furahi kwanza kwa sababu unajua Mungu. Hata una nyumba, hata una gari, hata una vya dunia, ufurahie kwanza kitu kimoja, ulipewa neema ya kujua Mungu. Twende frère.
Ya kwamba ananifahamu mimi.
Kwamba ananifahamu mimi Na ajue mie ndio Bwana mimi ndio ninatendaka wema hukumu
na kujua mimi ni Bwana. ninayetenda wema na hukumu na haki katika nchi.
Katika nchi.
Maana mimi ninapendezwa na mambo haya, anasema Bwana.
Mungu anapendezwa na maneno gani?
Kumjua.
Kujua. Na ujue yeye ndio mwenye vyote. Na anapatiaka mwenye anapenda. Ujue kwanza ile. Kujua kwanza Mungu ndio utajiri wa Mkristo wa kwanza. Amen.
Amen.
Ukijua Mungu, yeye ndo anatenda mema, yeye ndo aliumba vyote, yeye ndo aliumba kila kitu. Basi kwanza akili yako itamsogelea kwa kumpenda. Akili yako itamsogelea kwa kujitoa kwake. Haleluya. Jambo la pili, tuko nenda pole pole. Hii kwanza kujua Mungu ni kitu kenyewe hakiko katika watu wengi. Kujua Mungu ni kuwa. Kujua Mungu ni kujulikana naye. 1 Corinthiens chapitre 8 verset 5.
Wakorintho wa kwanza 8:3.
Anzia 3.
Lakini kama mtu akimpenda Mungu, huyu anajulikana naye.
Ubarikiwe.
Amen.
Mtu akikuwa na mapendo ya Mungu ndani yake, uko na ile roho ya kujisikia kupenda Mungu, hawakupe kitu, lakini uko najisikia, uko na msukumo ya kupenda Mungu, sasa Mungu anakujua.
Amen.
Dumu akili na mufahamu hauwezi tu jisukuma we mwenyewe lakini ile Mungu kukujua inakupatia msukumo ya kuwa kwa Mungu, Kutumikia Mungu, kujitoa kwa Mungu.
kabisa, Amen.
Sababu gani? Na wewe haiko wewe, unajulikana na Mungu.
Amen.
Mtu akipenda Mungu, huyu anajulikana naye.
Amen.
Hilo unaona mtu iko anajisikia msukumo, uende kanisani. Uende kanisani. Fanya kifungo cha maombi. Uende ufanye hivi, utoe sadaka. Uende uimbe. Uende uhubiri. Ile ni mapendo ya Mungu anaweka ndani yako kwa sababu anakujua. Kuna watu hawakwake na kile kitu ndani yako. Manake kwa kwenda kanisani asukumwe. Mbona Mungu kwa upendo, Mungu ndo anakupaka uzima, Mungu ndio unaona anajisogeza. Ile ule hapendi Mungu. Ule hapendi Mungu. Lakini kupenda Mungu ni msukumo wa ndani kwa sababu Mungu anakujua. Mtu mwenyewe anajulikana na Mungu, hautamlazimisha ajitoe kwa Mungu. Anajisikia ile amuru ya kimungu.